Habari za asubuhi wanahabari. Karibuni katika mkutano wetu. Baada ya kimya cha muda mrefu, maswali mengi, naamini leo tutakata kiu yenu kuu, lakini pia tutawapeni kile ambacho mmekuwa mkikiuliza kwa muda mrefu. Kabla sijampisha Haji kuzungumza, kuna jambo ambalo nataka tu niliweke sawa kwa ndugu zangu waandishi wenzangu, tuelewe. Taarifa tulizokuwa tunazitoa za kutaka kujua kambi ya Yanga wapi, lini na nini zilichanganya kidogo umma na kuibua taharuki
Taa inaniumiza. Taa hiyo inatupiga.
kiasi cha kuonyesha kwamba labda tumetumia muda mrefu sana, watu wamepumzika kwa muda mrefu sana na sisi tupo kimya.
Unaweza ukaipunguza taa? Yes sir.
Lakini kimsingi kisheria ni kwamba hata nyinyi wafanyakazi kila mwaka mnakuwa na likizo ya siku 28, si ndio? Kwa sisi wachezaji wetu na sisi wako entitled kupata likizo ya kwenda mapumziko. Sasa tumemaliza michuano tarehe 2, tukitaka likizo ya siku 28 pale haiwezi kupatikana. Kwa tukatoa mapumziko ya siku 10 kwa wachezaji wote, lakini wale wa nje tukasema walau ziwe 12 sababu wanasafiri kwenda kwenye nchi zao. Sasa ukihesabu tarehe 5 mpaka tarehe siku 10 hapo maana yake ni siku tarehe 16 unapata, au tarehe 17 ndo watu tunamaliza zile 12, watu wanaanza kurejea. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, na sisi tunasema tarehe 18 mpaka tarehe 20 tutakuja kuzungumza, tuweke mipango yetu vizuri, tuambie kambi inakwenda wapi. Kwa hiyo muda mrefu mlidhani kwamba ni muda mrefu, lakini ni siku 10 tu ambazo zilikuwa ziko wachezaji wetu wamekwenda kupumzika, kwa sababu kwa mashabiki wetu kwenye magrupu huko mmecreate tatizo linaonekana kabisa kwamba labda hatuko makini, tumetoa muda mrefu sana kwa wachezaji wetu, jambo ambalo halijapendeza sana. Kwa utaratibu ni huo, siku zilikuwa 10 na hata hivyo ni chache hizo siku 10 kwa sababu tena sio siku za kisheria. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba wakati mwingine tunaporipoti tunatakiwa tuweke vitu sawa sawa ili tusiibue taharuki ambazo zinaweza zikatuchanganya sisi na mamlaka zingine. Kwa baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kuwaambia kile tunachotaka kuwaambia leo. Inawezekana ikawa kambi au sio bwana? Inawezekana ikawa pre-season au inawezekana ikawa jambo lingine tu tunataka kulizungumza. Timu yetu iko vizuri, tumesajili vizuri. Sisi wachezaji wetu wanaweza wakaja tu siku hiyo wakakusanyika tu afu tukaenda uwanjani na kikapigwa na mtu akaumia vile vile.